Linafanya kazi na vijana. Kwa Uzima Foundation tunasema kijana ni mtu ambaye ako na miaka 10 hadi miaka 35. So kwa kila stage ya maisha ya huyo kijana tuko na programs tofauti. Kwa kijana ambaye ndio ako kwa tunasema teenage, tuna kikundi Barubaru basi.
Barubaru.
Tuko na program ambayo tunafanya nao ya social reproductive health, sexual reproductive health.
Naam.
So hiyo kwa Kiswahili tunasema tunaongea nao kuhusu mambo ya afya ya uzazi yao.
Afya ya uzazi. Naam.
So hao tunawapatia mafunzo, tunawaelekeza, tunawaambia ni nini inafanyika kwa mwili yao na ni nini inatakana wafanye kama vijana ili kujikinga na kujiendeleza maishani mwao. Kuanzia muda wa kitambo tumekuwa na mambo ambayo vijana wanapata mimba na tumekuwa pia na cases where watu wanapata ukimwi. But hata juzi tu tumekuwa na mambo mengi katika vyombo vya habari vikisema watoto ambao wamefanya mtihani wa KCPE ni wengi wamepata mimba. Na sasa hiyo ndo inasisitiza kazi ambayo tunafanya. Tunataka kuongelesha hawa wasichana na pia vijana. Tuwaensure kwamba hawa watoto wamalize masomo. Sababu mtu akishapata mimba sana sana nyumbani unapata anaacha shule. Anaenda anaolewa kwa huyo kijana ama anaozwa kwa mtu mzee sababu ana mimba. Sasa tunataka hao vijana waendelee na maisha yao. Tunataka wajue jinsi ya kujikinga kutokana na magonjwa, kutokana na kupata mimba, ndio waendelee na maisha yao.